Sasa kwa habari ya nchi yetu,
Now about our country, I pray that
ninaomba sana, huu ni wakati ambao tunapaswa kuiombea nchi kuliko wakati mwingine,
this is the time we're supposed to pray our country than all other times in the past.
lakini wakati mwingine huu ni wakati wa kumwombea sana rais kuliko wakati mwingine.
This is a time to pray more about for our president than all other times.
Kuna wakati mgumu ambao unakuja mbele yake
There is a difficult time coming ahead of her,
na watu wanapaswa kuomba,
and the people are supposed to pray.
kumwombea. Biblia inasema ombeni kwa ajili ya watawala na wote walioko kwenye nafasi, ni Mungu amewaweka.
The Bible says, pray for all people in their authority. It's God who established them.
Wakati mwingine wakifanya maamuzi ambayo sio mazuri, si tunaathirika wote.
Sometimes when they make bad decisions, we are all become the victims.
Si Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo atatawanyika.
The Bible says, I'll strike the shepherd and the sheep will scatter.
Namna nzuri ya shetani kushambulia taifa, anamtafuta kiongozi wa nchi.
The good ways of Satan to attack the country is only locating the leader of the country.
Kama ambavyo namna nzuri ya shetani kulitafuta kanisa, kuliamuribu, anamtafuta mchungaji wa kanisa.
Just as the same way the enemy want to attack the church, looking for the pastor.
Inapofika ajenda ya kumwombea rais, sio wakati wa kisiasa,
When the agenda of praying for the president is not a political issue.
sio wakati wa kuangalia mimi chama changu ni hichi ni hichi.
It not to,
Pamoja na kwamba una chama chako, lakini kumbuka ya kwamba uko chini ya Tanzania hii. Kwa nini tumuombee?
why do we pray for a president?
Kwa sababu ninaona katika ulimwengu wa roho adui akiwa ameandaa maagent na watu wengi kwenye udhalilishaji.
Because in the spiritual realm, I see the agents and many people have prepared something in embarrassment.
Na hivi vyombo vya habari hivi niliona katika ulimwengu wa roho vyombo vya habari vingine vikiinuka kwenye kuzalisha, kuongea bila nidhamu.
And I saw even some media, some mass media rose up and speak without discipline.
It's like an embarrassment. Sasa pamoja na kwamba na tofauti zetu tunazo, ni muhimu sana kuepuka embarrassment kwa viongozi wa nchi.
It's like with all our differences,
Sasa siwezi sema sana kile Mungu alinionyesha, lakini I saw some embarrassment cases that are coming.
I want to speak a lot about these things, lakini nikaona kuna namna ya kufadhaishwa fulani.
It's look like a politics, but it's not politics.
Ni kama siasa lakini sio siasa.
It's an embarrassment for president.
Ni udhalilishaji wa rais.
Kwa kanisa linatakiwa liombe, kwa sababu kama atashambuliwa moyo wake ukagafilika, akaamua kufanya anavyofanya, akaamua kusema anavyosema, itakuwa ni kitu cha hatari mno.
So
Hata tunaposema namna hii sio kwamba watu waona makosa, waweza kuwa wana makosa, lakini kazi yetu kanisa nini? Si kuomba.
when you say like this, it's not people have got their mistakes, but their job as church is to pray.
Niliona picha ya ajabu sana, wala siwezi kusema hapa.
I saw a very strange image. I cannot speak about it here.
Lakini huyu mama aombewe. Na hao watu ambao wanasema uhuru wa vyombo vya habari, kuna mahali watapita ambapo sio pazuri pia, kwa sababu adui atawatumia mlango kwa ajili ya kuchafua na Mungu ataruhusu.
These people, those people are talking about the freedom of mass media. That's not, they have to be careful because at the point the enemy is going to use them to define, to deform them.
Wangapi wananielewa vyema? Unajua wakati mwingine unapoongea namna hii watu wanaweza kuona mwanasiasa, wanaweza kuona, lakini si unasema kile Mungu alichosema. Ni ya muhimu sana. Tuombe kwa ajili ya rais.
Let's pray for our president.
Si tu unamwombea kushinda uchaguzi, hiyo sio kesi yetu sisi.
Not only the issue of election.
Kesi yetu sisi ni kuombea nafasi Mungu aliyompa.
Our case is to pray for the position God has bestowed upon her.
She need wisdom like never before.
Anahitaji hekima kuliko kawaida ya siku iliyopita.
Because I saw a demon of embarrassment. There is a demon of embarrassment that's coming.
Niliona roho ya udhalilishaji ambayo inataka kuinuka.
And every believer must pray.
Akasema kwamba we have to pray, lazima tuombe.
Huwezi kufanikiwa kwa kuzalilisha watu.
You cannot prosper by defiling other people.
Wangapi wamenisikia nilichosema? Kwenye maisha yako yote, mazalilisho unayoyafanya kwa watu, unajiandalia shimo la kufa wewe mwenyewe.
In all your life, all the embarrassment you cause to other people, you prepare for your own grave.
Unajua hichi ninachosema, kuna vitaanza kutokea na wengine mtakuwa mnashangaa sana.
This is what I'm saying about will come to be seen, and some of you will be shocked.
Embarrassment like embarrassment.
Udhalilishaji katika namna ya kudhalilisha.
Na sisi kama kanisa tutaomba na Mungu atayaepusha mbali. Tutaona tu alama alama na vitafutika, wala hatutasikia.
And we as church, we shall pray, and that shall not come. We shall only see some small signs, but nothing will happen.
Lakini niliona kwenye ulimwengu wa roho pia mnapaswa kuomba kwa ajili ya waziri mkuu.
By so in the spiritual realm, we have to pray also for the prime minister.
Alafu nilishangaa sana Mungu akiniambia kwa habari ya jina lake.
And I was surprised. God told me about his name,
Akaniambia jina lake sio ajali, Majaliwa.
Majaliwa.
Wale walio kwenye tamaduni za Kiafrika wanagundua watoto wanaoitwa Majaliwa kwa nini wanaitwa Majaliwa.
Those people in the African traditions, they know why children have been called Majaliwa.
This man, even this man need prayer.
Hata mtu huyu pia anahitaji kuombewa.
Sijaona kitu kizuri sana kikimjia, anahitaji maombi ili awe kwenye uhalisia wa jina lake.
I've not something so that he can come to the reality of his name.
Mwenye fahamu na aelewe kitu Roho anasema, sio kila kitu ni cha kuongea hadharani.
Who has understanding, let them understanding. Not every should be spoken in public.
Lakini waambie tu kila jina unalompa mtoto wako ni kwa ajili ya wakati.
But I'm saying every name you give to your child is for a given season.
Huyu naye alipewa jina hilo litamuokoa kwa wakati kama huu.
This man was given this name is going to save him for the time like this.
Kwa sababu niliona vita ikimuelekea.
I saw a war against him.
Nakumbusha, jina lake sio bahati mbaya.
I remind you, his name is not by accident.
Hakuitwa Majaliwa kwa bahati mbaya.
Was not called Majaliwa just accidentally.
Na kama ananisikia lazima ajue kwa nini alipewa jina Majaliwa.
And if he's hearing me, he'll come to know why was he called that name.
This is a time God will help him according to the name.
Huu ni wakati Mungu atamsaidia kulingana na jina lake.
Mengine nayasema hapa mtashangaa sana.
Peradventure, I'm talking here, you'll be shocked.
Na jambo la tatu, tuendelee kuomba ulinzi juu ya mipaka yetu.
And the third point, let's continue to pray for our boundaries.
Na jambo la nne, wale wafugaji wenye ranch, niliona kwenye ulimwengu wa roho mashambulizi yakielekezwa kwenye ranch za wanyama.
And the fourth, I saw the spiritual realm, attacks being directed to ranches of livestock.
Ni kama maji, nikaona wale wanyama wanapigwa na mauti.
It's like floods or what, but I saw like those livestock were attacked by death.
Sisi kama kanisa tunaomba na Mungu ataepusha na wafugaji na wakulima watakuwa salama katika jina la Yesu.
We as church, we have to pray, and the pastoralists and livestock keepers will be safe.
Inamisha kichwa chako niombee hayo yote niliyoyasema katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, asante kwa ajili ya yote niliyoyatamka,
Daddy, thank you for everything I've mentioned.
kwa sababu ni ya kwako na sijasema lolote ama sijaacha chochote.
Because these are yours, because I've left nothing that you have said to me.
Tunaomba mahali pa wokovu fanya wokovu,
I'm asking the place of salvation, do salvation.
mahali pa msaada fanya msaada.
A place for help, do help.
Epusha serikali yetu na hatari zote.
And keep our government from all dangers.
Wape viongozi wetu hekima ya hali ya juu.
Give our wisdom the highest level of wisdom.
Ninaharibu kila mipango na mikakati ya adui,
I destroy every plans and strategies of the enemy.
haitakuwa wala haitasimama, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
It won't come, it won't pass. In the name of our Lord Jesus Christ.
Kila aliye na wokovu aseme amina.
Amen.